Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuwepo kwa vitendo vya rushwa katika sekta ya michezo, hususan mchezo wa soka, hali inayoathiri maendeleo ya mchezo huu kwa ujumla, lakini pia kuikosesha serikali mapato. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TAKUKURU imekuwa ikikabiliana na vitendo vya rushwa kwenye mchezo wa soka na kufanya uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya viingilio katika mechi za mpira wa miguu. Matokeo ya uchambuzi huo yalionyesha na kubaini kwamba kuna mianya ya rushwa kwenye eneo hili, ambapo baada ya kubana mianya hiyo mapato yaliongezeka hadi kufikia shilingi milioni 206 kwa watu 50,233 waliokata tiketi katika mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Taifa Machi 2019, ukilinganisha na mapato ya shilingi milioni 122 kwa watu 47,499 waliokata tiketi kwa mechi iliyochezwa Januari 2019 kwenye uwanja huo. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya michezo nchini, mwaka 2016 TAKUKURU iliunda timu maalum ya uchunguzi kufuatilia na kuchunguza vitendo vya rushwa katika michezo, ambapo kesi 3 zimefunguliwa mahakamani na tuhuma 7 zinaendelea kuchunguzwa. Aidha, semina zimetolewa kwa makundi mbalimbali ikiwemo chama cha makocha wa mpira wa miguu, waamuzi na makamisa wanaotumika katika michezo ya ligi kuu na ligi daraja la kwanza, pamoja na kufanya vikao na viongozi wa chama cha mpira wa miguu yani TFF kuhusu kuweka mikakati ya pamoja kuelimisha umma kupitia soka. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kuwataka TFF, wasimamizi wa soka na viwanja vya michezo waruhusu na kushirikiana na TAKUKURU kuweka matangazo ya kukemea rushwa kwenye soka na mchezo kwa ujumla.
Mheshimiwa Shangazi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya serikali ambayo yanaonyesha mwanga wa kupambana na rushwa katika michezo, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Je, ni hatua gani zimechukuliwa kwa watu ambao wamebainika kujihusisha na vitendo vya rushwa katika michezo? Swali la pili, je, ni mkakati gani serikali itatumia kuboresha mifumo ya wauzaji tiketi na kukusanya mapato, lakini pia kuziba mianya ili kuongeza mapato zaidi katika sekta hii ya michezo?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Shangazi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha kudhibiti mianya ya rushwa katika soka nchini, lakini vile vile imekuwa ikichukulia hatua watuhumiwa waliokutwa na hatia katika kujishughulisha na masuala ya rushwa. Ikumbukwe kwamba mwaka 2017 kuna watuhumiwa ambao walifikishwa mahakamani na kukutwa na hatia, Mheshimiwa Spika, na hatimaye kulipishwa faini. Lakini vile vile mwaka 2018 kuna kesi moja ambayo ilikuwa ni maarufu sana hapa nchini ambapo kuna mtuhumiwa alikutwa na hatia ya kula shilingi milioni 90 za chama cha michezo cha mpira wa miguu nchini TFF, na yeye vile vile alifunguliwa mashtaka ikiwemo ya uhujumu uchumi, lakini na baadaye kuweza kulipa fedha hizo kuzirudisha katika TFF. Kwa hiyo tutaendelea kushughulika na watuhumiwa wa aina hii. Nikijibu swali la pili, Mheshimiwa Spika, la Mheshimiwa Shangazi, ili kuziba mianya, sote tunafahamu kwamba sasa tunaenda kwenye ulimwengu wa teknolojia. Hivyo basi ni waase wenzetu wa TFF na timu za mipira wa miguu kwamba sasa waende katika kuachana na tiketi zile za vitini vya kuchana na waweze kwenda kwenye electronic ticket. Hii itasaidia sana upungufu na upotevu wa mapato. Itaongeza mapato kwa timu zao, lakini vile vile kwa TFF. Vile vile niwaagize, kwa sababu e-government iko chini ya ofisi yetu, Mheshimiwa Spika, niwaagize hapa mbele ya bunge lako tukufu washirikiane na wenzetu wa TFF ili kuweka mfumo bora wa kukata tiketi za kuingia katika michezo. Lakini Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kusema katika hizi trend tuliyoiona 2019 ya Januari kupata milioni 122 na March, mechi zote hizi zilikuwa ni za timu ya mpira ya Simba. Kwa hiyo kumeonekana kukiwa Simba inacheza uwanja unajaa sana, lakini bado mapato yanakuwa hafifu ukilinganisha na timu nyingine ambayo ni kubwa Afrika Mashariki na Kati. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa, mwe mnasikiliza majibu ya Mheshimiwa Waziri. Kuna timu zikicheza uwanja unajaa sana. Swali la nyongeza. Nimekuona Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni, Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza na hili linahusu rushwa. Weekend iliyopita timu ya Prisons ilicheza na mabingwa wa kihistoria Young Africans kule Katavi, na katika mchezo ule baada ya kumalizika na mabingwa hawa kupata ushindi, kiongozi wa Prisons alisimama na kusema kwamba, na amenukuliwa katika vyombo vya habari, kwamba timu yake ilikuwa iko katika kuhongwa milioni 40 ili iweze kuachia mchezo ule. Je, serikali haioni sasa kwamba taarifa kama hizi ndizo za kuanzia kufanya kazi na kuwahoji watu kama hawa ili tuweze kupata ukweli? Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna tabia ya viongozi wa timu mbalimbali hapa nchini, hasa wanapofungwa na Yanga Africans, kwa halali kabisa kutoa kauli za kwamba walihongwa. Ni ifike wakati sasa viongozi wa timu hizi na timu hizi na Watanzania kwa ujumla wakubali kwamba Yanga Afrika, Yanga moja ndiyo timu bingwa hapa Tanzania na timu bora hapa Afrika. Kwa hiyo wanapofungwa wakubaliane na matokeo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Jamani, mechi iko Jumamosi. Jumatatu tutakutana uwanja huu huu hapa. Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete, swali la mwisho la nyongeza. Kuna majibu ya nyongeza? Oh, Mheshimiwa Waziri wa Michezo, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi kwa kujibu maswali vizuri. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, pamoja na waheshimiwa wabunge, ningependa kuhakikishia kwamba serikali kupitia Wizara ya Michezo nayoiongoza tunapambana na rushwa kwenye michezo kwa nguvu zote, na tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi ya michezo nchini kukua bila kuwepo na mazingira ya rushwa. Kwa hiyo ningependa kuwapa uhakika waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania kwamba serikali hii haitafumbia macho timu au mshirika wowote katika michezo ambaye anatumia rushwa ili kuweza kujipatia ushindi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Baada ya majibu hayo, Mheshimiwa Festo, bado una swali la nyongeza? Umeridhika? Asante sana. Tuendelee Mheshimiwa.